Kuna mambo ambayo yana trend sana kwa hivi sasa. Ni kuhusiana na utajiri wa Chief Godlove. Utajiri wake umekuwa ukijadiliwa kwa namna tofauti tofauti. Sasa siku ya leo tukaona si vibaya tukamtembelea Dr. Panga wala watueleze machache sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana. Dr. Panga, heshima yako.
Salama, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ndio, habari za majukumu.
Ni njema Dr. Panga, tumekuja kwako kutokana na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa hivi karibuni. Kuna kijana anaitwa Chief Godlove, imekuwa ikielezwa kwamba utajiri wake si utajiri halali, ni utajiri wa majini. Je, utajiri wa majini upo ama ni maneno tu ya watu ambao wamekosa riziki ndio wanaongea hivyo?
Utajiri wa majini upo, lakini umeongelea swala la kijana anaitwa Chief Godlove. Yule utajiri wake yeye kwa mambo ambayo yanaonekana anayoyafanya, yani yenyewe yanaonyesha dhahiri utajiri wake unatokana na nini, kwa sababu mbinu za upataji wa mali zina namna yake. Ziko aina nyingi ambazo zinasababisha uletwaji wa mali. Mfano, kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa. Yani watu wengi hawajui tu, kwa maana kuna kitu kinaitwa sadaka. Ushanielewa? Kuna kitu kinaitwa sadaka. Hata vijana wengi wa Tanzania ambao wengi wana mafanikio wana makwao. Sasa huko nyumbani kuna mataratibu ambayo huwa yanaendeshwa ya kimila. Ya kimila zile taratibu zinaamrisha sadaka. Na sadaka watu wengi wanachokosea, wanajuaga sadaka ni tu kumchinja mnyama au kutoa sijui mtu sijui nini. Sadaka ni hata kujitoa kwa watu, yani kile ulicho nacho ukashare na watu, ile pia ni sadaka. Nikwambie kitu ndugu mtangazaji, kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa.
Ukizungumzia sadaka, watu wanaamini labda sadaka inatolewa kanisani, sadaka inatolewa msikitini. Sadaka gani ambayo unaizungumzia?
Sadaka, unajua kwa nini kule wanaita ile sadaka? Kwa sababu ile ni ya kutoa, yani ni ile kile kiasi cha kutoa, kiasi kinachotoka. Let's say, yani wewe mfano una mali, unamiliki pesa, alafu ukaamua ushare na watu ambao hawana hali ambayo wewe uko nayo, ile ndio inaitwa sadaka. Yani kushare kile ambacho umekipata kwa watu, ile ndio inaitwa sadaka. Na ndio maana wanaume sisi inasemekana ni watu ambao lazima tupate, eh? Kwa maana hata mwanamke usipomhudumia anaamini kwamba wewe unapata tu, kwa sababu sisi wanaume sisi ni watu ambao tunatoa sadaka. Yani wewe ukiamka leo hii ukiwa dereva trafiki anataka hela, ukiwa nani watu wanataka nyumbani, familia wanataka hela, una mtoto anasomeshwa anataka hela, sijui una mke anataka hela, sijui wazazi kijijini wanataka hela. Kwa hiyo sisi tunaaminikaga ni watu wa kupata, kwa sababu kwanza tunaonekana tuna nguvu ya sadaka. Ushanielewa? Kwa hiyo kwenye kutoa, yule kijana nafikiri kama ushai kuangalia mambo yake, huwa ni mtu ambaye anajitokeza sana kwenye mambo ya kutoa. Na hata kama wewe mwenyewe unatoa bila kujijua, kuna nguvu inakurudia. Hata wewe leo huko, wewe unayeniangalia, kama unaweza kuamua leo kuwa mtu wa kusaidia, kuna tofauti utaiona. Ukiachana tu na mambo mengine ya nguvu yanayotokana na nguvu tu, ukijitoa kwenye kusaidia kwa watu wasiojiweza, kuna nguvu huwa inarudi nyuma kwako. Yaani kuna nguvu huwa inarudi nyuma. Yaani kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa.
Kwa hiyo siri ya mafanikio ya Chief Godlove ni namna anavyojitoa na si kama ambavyo watu wanazungumza.
Hapana, hapana. Yaani kuna vitu ambavyo watu wengine hawavielewi. Kitu ambacho hukijui, huna haki ya kusema. Hata kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kitu ambacho hujakifanyia uchunguzi, huna haki ya kukiongelea. Kwa hiyo tuongelee hichi ambacho tunachokiona na tuwaaminishe watu kwenye hichi tunachokiona kwamba kinawezekana au la. Hichi tunachokiona kinawezekana kwenye kutoa. We jibalance kwenye ambacho unacho, kama ni kidogo unacho, jitahidi msaidie unayemuona hana. Ukishamsaidia yule atakavyokuwa anashukuru. Na ni lazima ashukuru. Hata kama yeye asiposhukuru, mwili ule utashukuru. Maana mtu ukimkuta ana njaa anapata mateso. Unapomsaidia kula, ile hali inayomrudia, ile nguvu inayomrudia, ile ndio shukrani. Hata yeye asipoitamka kwa mdomo, kuna nguvu kubwa sana inarudi. Ingawa mambo haya yapo wanayoyasemea watu, mambo ya majini yapo, mambo ya pesa za kuta zinazotokana na nguvu fulani yapo, sio? Lakini yeye hajawahi kuvionyesha vile vitu. Na kuna vitu vinaleta nguvu automatically. Kuna vitu vinafanyika. Chief Godlove huwa anaonyesha watu jinsi, siku moja nimewahi kuangalia clip yake, anaonyesha watu jinsi ya kuvuta pesa. Unanielewa? Amechukua kitunguu saumu sijui, akawa anakiingiza hela, akachukua kile kitunguu saumu akakiweka kwenye mchele, akakisaba, akakifa. Na akawa anaelekeza watu. Ule sio uchawi. Ushanifahamu? Zile ni mbinu za kuleta, za kutengeneza mvuto.
Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna vitu vinatengeneza mvuto, na it's true, ni kweli kuna vitu vinatengeneza mvuto. Ndio maana hata majini yapo ambayo yanaleta, yanaongeza mvuto, kwa sababu hivi vitu vipo, unajua kinachofanyika kipo.
Sawa, yeye mwenyewe Chief Godlove kuna wakati huwa anazungumza sana na kusifia sana mambo ya kafara. Anaeleza kwamba na ndio maana alienda nyumbani kwao akatoa kafara ya ng'ombe zaidi ya 50 akawapatia watu. Lakini pia amekuwa akizungumza kwamba mafanikio makubwa ambayo anayo ni kutokana na kwamba yeye ni muumini wa imani ya jicho la tatu. Sasa hii imekuwa ni mkanganyiko sana kwenye jamii. Tuna vijana wadogo ambao wanaona pengine fedha zinapatikana huko ambako anakusema yeye kwenye jicho la tatu ama kutoa hizo kafara. Je, haya mambo yapo kweli au ni propaganda ambazo Chief Godlove ameamua kuwalisha baadhi ya watu ambao wanamfuatilia?
Mimi kwa utaalamu wangu kama Dr. Panga, kwa utaalamu wangu kama Toboa Tobo, kwa utaalamu wangu ni kwamba anaposema jicho la tatu, mimi kwa utaalamu wangu naamini kwamba ni lile jicho ambalo linaona zaidi ambako sisi tunafika, jicho ambalo linaona zaidi ya ambako watu wanafika, ndio maana ya jicho la tatu. Lakini tukiongelea swala la kwamba inakuwaje, anapataje, natakiwa yeye sasa ndio aulize jicho la tatu hilo ni jicho gani? Lakini anapoongelea jicho la tatu, mimi kwa uelewa wa kawaida unaonekana kabisa ni maono ambayo wewe huyaoni. Mfano mtu akakwambia chukua chumvi weka kwenye kiatu kabla hujatoka, sio na nini, lile ndio jicho la tatu. Ushanielewa? Kwa maana ni vitu ambavyo wewe unavijua, upo navyo, unaishi navyo katika mazingira, lakini mpaka mtu mwingine anakuja kukuamsha kabla ya kulala, sijui fanya hivi, fanya hivi, atakwambia na vile vitu ambavyo uko navyo kwenye mazingira yako. Lile ndio jicho la tatu. Ushanifahamu? Sio mbaya hata hao watumishi wakisema na wenyewe wana jicho la tatu, inakuwa sio tatizo, kwa sababu jicho la tatu ni kuona kule ambako wewe kwenye macho haya mawili uoni. Ndio maana ya jicho la tatu. Ushanifahamu? Lakini kuna nguvu katika kutoa. Listening people. Kuna nguvu inapatikana kwenye kutoa. Unapokuwa una cha kwako, ukajibana, ukagawa, ukasaidia ambaye unahisi anatakiwa kusaidiwa. Sio, kuna nguvu huwa inakuja back automatically. Amini usiamini. Ipo huko hivyo. Na siku zote mtu anayosaidia mtaendelea kumuona anaenda juu. Let's say huyu mfano huyu kijana ambaye mnamuona mnamuita Chief Godlove, na haya mambo anayoyafanya, wapo watu wanabeza, lakini mimi binafsi yangu mimi nampongeza sana kijana kwa sababu anaowasaidia ni Watanzania ambao kweli wana matatizo, wanaguswa na mambo yao. Mimi binafsi namtia moyo sana aendelee kufanya hivyo, na ninaamini na pia nawaaminisha na nyinyi mtaendelea kumuona huyu kijana anaendelea kuja kwenda kuwa juu kabisa. Kila siku ataendelea kuwa juu, ni kwa sababu anajitoa kwenye kutoa. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa.
Wanasema hivi vitu havina muda mrefu. Wanasema hakuna tajiri ambaye amepata pesa zake kihalali, amezitafuta kwa jasho na uchungu, akafanya mambo kama ambayo anafanya Chief Godlove. Wanasema hana muda mrefu, atafilisika na atakuwa wa kawaida kabisa. Hili kwa wewe Dr. Panga, unadhani linaweza likatimia ama ndo hivyo kama wanavyosema kijana Chief Godlove ataendelea kuwa juu kila siku?
Wanaomtabiria mabaya, unajua Mungu alivyo. Ukimtabiria mwenzako mabaya, maana yake ni kwamba wewe unakuwa unaacha kupata zile blessings vyako, utakuwa unakuwa kila siku unamuombea mtu. Na unapopoteza muda kuomba unachelewesha na wewe mafanikio yako. Chief Godlove wataendelea kumuona akiwa juu. Ataendelea kuwa na hela. Ni kwa sababu gani nakwambia? Anatoa. Na siku zote kwa mtu yote anayetoa sadaka, mtu ambaye anajitoa cha kwake kwa kuwasaidia watu, daima zote huwa lazima kirudi. Anaga majuto. Anaga majuto. Kwa hiyo watu wataendelea kumuona Chief Godlove anaendelea kuwa Chief Godlove milele na milele. Labda Mungu afikishe mwisho wa uhai wake. Lakini kwa masuala yetu kwamba atakuja kufilisika, hataweza kufilisika. Sio tu Chief Godlove, na wengine wengi, kuna watu wengi wako wanasaidia. Yule si tukaamua tu watu aone, awaonyeshe watu kwamba anachokifanya na nini, ili na watu wengine wapate hamasa waamke. Kuna watu wanasaidia bila kuonekana na hawafilisiki na hawatofilisika, wako hai, wako juu mpaka leo. Ushanielewa? Wako juu mpaka leo, wanapata pesa, wanaendelea kupata. Kwa hiyo Chief Godlove ataendelea kuwa tajiri na ataendelea kuwa zaidi ya pale mnavyomuona. Sisi sasa hivi anawaonyesha haya tu magari sio na nini na nini, baadaye ataonyesha mpaka vyombo ambavyo hamtoamini. Kwa sababu mimi naamini kuna watu hawaamini mafanikio ambayo kijana yuko nayo. Watu hawaamini. Kwa hiyo wataendelea kuwa hawaamini hivyo hivyo. Kuna vitu vitakuja kwake hawatoviamini hivyo hivyo.
Sawa. La mwisho Dr. Panga, ningependa uambie lolote vijana ambao ni wapambanaji, Vijana ambao bado wanajitafuta, vijana ambao wana ndoto ya kufikia mafanikio makubwa, wajikwamue wao kiuchumi, familia zao, pengine hata kusaidia wazazi wao. Una lipi la kuwaambia?
Ya, kama nilivyoongea mwanzo wakati naanza kwamba na leo ambalo nataka niwaambie leo vijana ambacho wanatakiwa kukijua, kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa. Unapotoa, unapomsaidia mtu kwa chochote kile, maanake pia ni kama vile umejiwekea wewe. Na ambacho nataka pia niwahakikishie kwamba unapotoa sio kama swawabu, yani kwamba leo uswali usubiri mpaka kufa. No. Sawabu ya kutoa unaipata pale unapotoa tu. Kwa hiyo mimi ninachowasihi vijana, tunatakiwa tuwasaidie wazee, lakini miongoni mwetu tuna wazee wetu wapo huko. Kuna vijana leo wanaishi mjini maisha mazuri tu, lakini nyumbani wazazi wao wanaishi maisha yanatia huruma, maisha yanasikitisha. Sadaka, ibada kubwa sana tunazo sisi vijana wenyewe tunazo maishani mwetu, Mungu ameshatuletea wale wale wazee nyumbani huko. Ukiwa tu unajitoa kile kidogo unachokipata, angalau shilingi 100 kwenye kila 1000, ukawa unawasaidia wenzako nyumbani, kuna nguvu utaiona kabla hata ya wale kusahau kile ulichowafanyia. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kutoa. Kwa hiyo ambacho nawasisitiza, ambacho nawaomba, tujitahidi kuwa tunatoa, tunasaidia pale tunapohisi watu hawajiwezi. Kwenye hicho tu. Kwenye hicho tu.
Asante sana kwa muda.
Asante sana. Shetani wanataka ulipe kwao. Na shetani siku zote anatakaga yeye ulipe kwake. Ushanifahamu? Lakini jini anapokuja kukupa masharti, anataka ulipe kwenye haki. Ndio maana jini atakwambia toa sadaka, saidia maskini. Ushanifahamu? Na kuna watu wanaotumia majini, wanafanya mambo ya kuwasaidia watu, wanatumia majini. Ndio unaonaga wale ikifika siku za ibada anakwambia hapana, sitoi huduma. Sio.
Dr. Panga, bila shaka pia utakuwa unakutana na haya mambo kwamba tajiri fulani ule sio utajiri wa halali, ni utajiri wa majini. Yule mtu fulani yule ana 1 2 3, kuna masharti lazima ayafuate, na ndio maana anamiliki pesa nyingi. Huyu utajiri wake ni wa hivi, ni wa hivi na wa hivi. Je, kuna utajiri wa halali na utajiri usio wa halali? Nataka somo kidogo kuhusiana na hiki kitu.
Sawa. Utajiri wa halali upo na utajiri ambao sio wa halali upo. Upo katika pande zote mbili. Hata kwenye ukiacha ni masuala ya mambo mengine huko tu kwenye kawaida tu huko. Hata mimi na wewe hapa tuna simu hizi tumezimiliki. Wote ukienda nje huko unakuta watu wengine wamemiliki simu. Kuna wengine simu zile simu ni za kwao za halali, wameingia dukani wamenunua, na kuna wengine zile simu sio za kwao. Simu iliibwa labda mtu anayo anaitumia. Sio? Hiyo si unajua kwamba ana simu ya halali na mwingine ana simu ambayo sio ya halali. Kwa hiyo hata hivi kwenye hizi mali kwenye ulimwengu ule mwingine na zenyewe zipogo hivyo. Kwamba kuna watu wanamiliki pesa zinatokana na wao, lakini kuna watu wanamiliki pesa zinatokana na nguvu nyingine. Na ambacho nataka nikuambie ndugu mtangazaji, nataka wewe uelewe na Watanzania leo waelewe. Kwenye kipato tunapoongelea kipato ni tofauti na utajiri. Utajiri ni habari nyingine na kipato ni habari nyingine. Kwa maana sisi sasa unaoniangalia unawezekana unaamka asubuhi unaenda kutafuta tu riziki. Yaani nyumbani pale uhakikishe kesho unapoondoka uachie kitu. Lakini kuna watu wanacho chakula mpaka miaka 100 mbele. Yaani anapiga hesabu kwa chakula chetu hicho tunachokula kwa familia yetu hii kilo 5 zinazoisha kwa siku. Ninazo hizo kilo 5 5 zinatosha miaka 10. Sio? Nazo kilo 5 5 zinatosha miaka 100. Lakini kinachofanyika mtu anaenda kutafuta utajiri. Kuna jambo linaitwa utajiri. Na utajiri ni kitu kingine tofauti kabisa na kipato. Sijui unanielewa.
Kipato, utajiri, sawa, umetufafanulia kwamba kuna watu hata wasipofanya kazi kwa maana yake wanao uwezo wa kuishi hata miaka 20 mbele.
Hata miaka 50 ambayo yeye akadiri kufika, lakini bado anaenda kutafuta, bado unakuta anapambana, wanatafuta utajiri. Sasa utajiri ni kitu kingine na kipato cha maisha tu mazuri ni kitu kingine. Sasa kwenye utajiri huko sasa ndio kunapoenda kukutana na hiyo compact, hiyo package ya hayo mambo tunaotaka tuyaongelee hapa.
Natamani kuyasikia sasa hayo mambo.
Kwenye utajiri ndo kuna hiyo package sasa. Kuna hiyo package ambayo yenyewe inagawanyika mara mbili kwenye utajiri. Utajiri wote unaouona utajiri, ukishaongelea neno utajiri lazima ina siri. Lazima uwe una siri.
Na hiyo siri inatokana na nguvu ambayo sio hii tunayoiona kwenye macho ya mimi na wewe, wala sio kwenye jicho la tatu la Chief Goodluck.
Chief Goodlove.
Anaitwa Chief Goodlove. Kwa hiyo utajiri, kuna vitu ambavyo vinakuwa havionekani lakini vinafanyika. Sasa kwenye vile vitu visivyoonekana ndio vyenyewe sasa vina mambo mawili pia vyenyewe. Kuna ambavyo vinatokana na vitu vya kihalali na kuna ambavyo vinatokana na vitu ambavyo sio vya kihalali. Vitu vya kihalali na vitu ambavyo sio vya kihalali ni vitu gani? Sasa ndo kwenye hayo hizo nguvu ambazo zinakuja. Hizi nguvu, kuna nguvu ambazo zina nguvu ambazo ni za ziada, nguvu za ziada ambazo ni za halali na nguvu za ziada ambazo sio za halali. Kuna watu wanasapotiwa na viumbe wanaitwa majini na kuna watu wanasapotiwa na mashetani.
Tofauti ni nini hapo? Majini, mashetani,
Tofauti ya majini na mashetani ni kwanza, wote ni majini. Wote ni majini. Majini wana nguvu kama za malaika. Wale mwanzo walikuwa na uwezo wa kimalaika. Baadaye Mungu alikuwa na malaika, wale majini walikuwa wanatumia hii dunia. Walikuwa wanaishi huku. Malaika wale wapo kule kama walivyo kule. Baadaye wakamchukiza Mungu kwa yale mambo yao. Waliamua kusambaratishwa wale. Lakini miongoni mwa waliosambaratishwa wale pia waliumbwa na Mungu. Walikuwepo ambao hawakuasi. Sasa tunapomuongelea shetani ni yule ambaye yeye ameasi. Hata binadamu, unajua hakuna kaburi la shetani. Hakuna kaburi la hujawahi kuona kaburi la shetani. Mashetani, neno shetani lenyewe ambalo maana yake ni kuasi, ambalo hata binadamu wapo mashetani.
wanaasi.
Mtu ambaye kahasi, yani tunasema kabisa haya mambo sisi tunaishi kwa katika misingi hii, yeye anatoka nje ya ile misingi ambayo iliambiwa. Kule ni kuhasi. Kwa hiyo majini ni wale ambao ujumuiya wao wote wanabaki kuwa na jina lile jina la jini, lakini wale wanakuwa bado wana nguvu. Kuna watu wanaowasaidia. Na mashetani ni wale wenyewe wale katika lile jina lao ambao sasa wameasi, wale wanaitwa mashetani. Na wenyewe pia wapo ambao kuna watu wanawasaidia. Sasa utajuaje huyu anasaidiwa na jini, huyu anasaidiwa na shetani? Kwenye malipo. Mfano jini yeye anaweza kawa anakusaidia, jini ambaye ni safi, ambaye tunamuongelea ni jini, sio shetani. Jini anaweza akakusaidia akakupa masharti ambayo masafi tu, kwamba wewe unatakiwa uishi hivi, lakini ili uishi uendelee kuwa hivi unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ushanifahamu? Na shetani yeye anaweza akakusaidia, lakini ili yeye aendelee kukusaidia ndo anakupa masharti. Ndo unaposikia kwamba kuna utajiri wa masharti. Sijui kaenda kula punje, sijui kaenda kupeleka, nikaambiwa kila mwaka sijui aende apeleke sijui nini. Kaambiwa akikosa kufanya hivi kila siku anatakiwa alale chini, anatakiwa atoe mtoto sijui kila siku, kila kitaa mtoto. Wale sasa ndo mashetani wanataka ulipe kwao. Mashetani siku zote anatakaga yeye ulipe kwake. Ushanifahamu? Lakini jini anapokuja kukupa masharti anataka ulipe kwenye haki. Ndio maana jini atakwambia toa sadaka, saidia maskini. Ushanifahamu? Na kuna watu wanaotumia majini, wanafanya mambo ya kuwasaidia watu, wanatumia majini. Ndio unaonaga wale ikifika siku za ibada anakwambia hapana, sitoi huduma. Sio? Kwa maana anajua, anakwambia hizi siku ikifika kipindi cha mifungo anakwambia mimi hapana, sihudumii, sisaidii, sifanyi kazi kwa sababu nipo kwenye mfungo. Ushanifahamu? Wale ni majini ambao wanatoa mali ambazo ni za. Lakini kuna mashetani, yani wao iwe Jumamosi, iwe Jumapili, iwe Ijumaa, iwe Jumatatu, yeye anafanya shughuli zake. Masharti yake anachotaka, kama alikwambia ni damu, ulete damu.
Kutokana na maelezo ambayo umeyatoa moja kwa moja, ni wazi kwamba majini yanatoa pesa.
Sio kutoa pesa, majini yanatoa mafanikio. Yani kuna watu yanatoa utajiri. Sio? Majini yanatoa utajiri. Pesa hata hapo sasa hivi wewe mfukoni unayo. Una zaidi ya 50,000, una zaidi ya 70,000 pesa hiyo. Lakini hajaletoa na jini. Utajiri, tunaongelea utajiri. Yaani kuwa na mali ambazo wewe mwenyewe unaziogopa. Ushanifahamu? Ndio hivyo vitu vinatolewa na nguvu ya ziada. Sikiza bwana mdogo, kuna vitu hapa vinafanyika kwenye hii dunia. Kuna vitu wewe unaweza ukaviona tu hivyo ukajua ni vya kawaida. Vitu vina siri kubwa. Kuna watu wana siri kubwa ya maisha yao. Ushanielewa? Kuna watu wanapangiwa masharti ya kuishi, ana mali lakini anapangiwa masharti. Na hiyo sio tu hapa Afrika, hiyo hadi Ulaya. Ni lazima uwe na nguvu ili upate utajiri, ili uishi maisha ambayo ni ya kumshangaza mtu. Unajua kumshangaza mtu ni kazi kubwa sana.
Kumshangaza mtu ni kazi kubwa sana. Ushanielewa? Kumshangaza mtu ni kazi kubwa. Sasa kuna watu wanaishi maisha wana utajiri mpaka wewe unakushangaza. Sio tu hapa, mpaka nje. Kuna vitu vinafanyika mtu mpaka anakushangaza. Kuna nguvu wanazozitumia. Ndio hizo zinaitwa au wanaitwa majini. Ushanielewa? Wale ndio wanasupport, mtu anakusupport wewe unapata pesa, unapata utajiri ambao wewe mwenyewe kwanza hujaustuka. Na ndio maana hata watu wanakuwa wepesi hivi. Ni rahisi, ni ngumu kiasi gani? Ni ngumu kiasi gani wewe kumtoa mtoto? Ni ngumu kiasi gani wewe kumtoa mzazi? Lakini mtu anapewa vitu vya kushangaza kiasi anaona ni kawaida, yani kwa ile supplies aliyokuwa nayo anaona sio kitu kigumu kumtoa mama yake. Mashetani hao. Ushanifahamu? Hakuna mtu anasaidia, mwingine anaweza kawa na roho mbaya, lakini kaambiwa masharti ya hii mali tunazokupa lazima usaidie. Usaidie maskini, usaidie hao yatima, usaidie wajane. Ushanifahamu hicho kitu? Ni kwa sababu ya masharti haya inabidi mtu afanye vile, asaidie.
Lakini yeye nafsi yake haipendi kusaidia.
Sio mtu wa design zile. Unajua kuna watu ambao sio kwa sababu tu ya kupata sawabu, kupata sijui nini. Kuna watu wenyewe wameumbwaga tu wanasaidiaga. Sijui unanielewa. Yani kuna mtu wewe ukimkuta tu ukamtangazia tu shida tu, hata tunawaona barabarani tu mtu nimeishiwa nauli, mtu anakusaidia. Hajali kwamba kuna mambo ya kusawabu, sijui anipa na yeye anasaidia. Na kuna wengine wao yeye hata ukimwambia bwana nisaidie 100 hapa, lakini ana hela na anakwambia sina. Lakini kuna muda ikifika anafanya vile vitu yanalazimika kufanya kwa sababu kuna nguvu inayomlazimu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo mambo haya ya masharti na masuala ya majini na mashetani. Kuna tofauti ya majini na mashetani. Tofauti ya majini na mashetani. Majini manake wao wanapokupa mali, wanaweza wakakupa mali masharti yao, wakakupa masharti mema ambayo yanarudi kwenye wema, kusaidia maskini, kusaidia wasiojiweza. Lakini kuna shetani, yeye akikupa mali zake, na ni mali unakuwa nazo mali, lakini yeye anachokitaka lazima umwage damu, lazima ulete kafara, lazima utoe mtoto, lazima utoe mzazi. Na ndo shetani anapokuwa hafai, kwa sababu yeye mwisho wa mambo yake, mwisho wake ni mbaya. Lakini unapomwona mtu anasaidia, anapewa nguvu na kitu kizuri, sio? Au upendi kusaidiwa?
Napenda
Hey, hata ukatoka hapo kaenda nyumbani kule ukamkuta mama akakwambia bwana hapa kuna mtu kaja, kamuona bi mkubwa na hali mbaya hivi, kamsaidia. Wewe unapenda. Vile ni vitu ambavyo vinatolewa na majini ambao wanatoa vitu kwa masharti ambayo ni safi. Lakini mashetani, masharti yake wewe usisaidie, hata uue watu, yeye ajali. Yeye anachotaka siku ikifika ya kafara ulete kile alichokuagiza.
huo utajiri mbaya,
Huo ndio utajiri wa majini sasa. Huo ni utajiri wa majini. Upo. Kuna majini wanatoa utajiri, lakini sio mzuri, kwa sababu mwisho wake ni mbaya. Lakini kuna utajiri unatolewa na majini, na majini. Utajiri wa shetani ndio ule ambao mwisho wake ni mbaya. Lakini utajiri unaopewa na jini, kama anaamua kukupa mali, jini anakupa mali na shida yake yeye tu wewe ufanye mambo yaliyo ya kiungwana.
kwamba oa mwanamke mmoja.
Mke mmoja, usifanye zinaa. Yaani unapewa vitu ambavyo ni misingi. Sio masharti, ila unapewa vitu ambavyo ni misingi ya kuishi. Hivyo tu.
Dr. Panga, mimi kwa hili
Kwa maana nyota ndio inayokuwa ikiwa safi ndio mambo yanakuwa safi. Nyota ikichafuka ndio mambo yanapoharibika. Ni nyota. Na ndio maana kuna watu kazi yao kusafisha nyota. Na ndio maana kuna watu wameibiwa nyota. Unasikia mtu kaibiwa nyota yule. Kuna mtu nyota yake imechukuliwa yule. Yaani nyota ni kitu kimoja muhimu sana. Na hata unapoona ushawahi kuona, samahani kidogo. Ushawahi kuona mtu wanasema mtu kachukua unyayo, kamchukulia unyayo yule.
Naam, bado tupo na Dr. Panga, tunaendelea kupata elimu ya mambo mbalimbali. Kama ambavyo najua kuna vitu pengine vinakuwa vinatutatiza, lakini tunapokutana na hawa ambao ni wataalamu wa mambo haya, walau kidogo wanakuwa wanatufunulia na kutupa mwanga. Tunakuwa tunaelewa sasa kama ni kuanza tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Dr. Panga, kuna kitu kinakuwa kinazungumzwa sana, pengine mtu unaweza ukawa unapitia matatizo mengi sana, mtu anasema we nyota yako ni chafu. Nyota ni kitu gani kwanza?
Ya, tuanze kwenye nyota. Nyota yenyewe kwanza kama nyota. Nyota ni dira, ni direction. Nyota ndio muongozo wa maisha yako kwa ujumla. Yaani unavyoishi, yani nyota yako ndio inayoongoza maisha yako. Kwa maana nyota ndio inayokuwa ikiwa safi ndio mambo yanakuwa safi. Nyota ikichafuka ndio mambo yanapoharibika. Ni nyota. Na ndio maana kuna watu kazi yao kusafisha nyota. Na ndio maana kuna watu wameibiwa nyota. Unasikia mtu kaibiwa nyota yule.
Kuna mtu nyota yake imechukuliwa yule. Yaani nyota ni kitu kimoja muhimu sana. Na hata unapoona ushawahi kuona, samahani kidogo. Ushawahi kuona mtu wanasema mtu kachukua unyayo, kamchukulia unyayo yule. Yaani unaposikia mtu anasema kachukue unyayo wa mtu fulani, maana kwenye ule unyayo, ile ardhi ule kanyaga, ule mchanga wanaochukua, wanachoenda kukichukua pale ni nyota. Upo? Wanaenda kuchukua nyota. Baba, kama una swali hapo hapo kwanza.
Kwa hiyo mtu anapotaka kumwibia nyota mtu mwingine, miongoni mwa vitu ambavyo anaweza kavichukua ni pamoja na ule unyayo.
Yaani unyayo ni njia mojawapo ya kumchukulia mtu nyota. Unyayo, mtu kama anakutafuta, anakutaka, lazima kwanza kuchukulia nyota. Hata hawa wanaologa, hawezi kukuloga mtu kwanza mpaka I search nyota yako. Kwa sababu otherwise itamrudi. Yaani anaweza kaloga alafu akajiloga mwenyewe. Lazima kwanza achukue nyota. Na ndio maana unaona kwenye usala ya kulogana mtu anasema kachukue unyayo fulani. Na ndio maana unaambiwa kama mfano unaota tu ndoto hizi. Yaani ushauri ambao nataka kuwapa watu, ukiwa unaota ndoto ambazo huzielewi, chagua watu wa kuwa unawaambia ndoto. Hii ni elimu leo nawapa na mtajifunza nayo. Kwa maana sio kila unayemwambia anaweza akaichukulia ile kama vile story. Kuna wengine ukiwaambia kitu anakusisitiza, is it true? Ni kweli umefanya hivi? Ana kazi nayo yale ile njozi. Kwa sababu njozi na yenyewe, njozi inaendesha nyota. Au nyota inaweza ikaendesha nyota, yani ikaendesha maisha. Maana wewe unaweza ukawa una nyota ya kufanya kitu fulani, alafu ukakipata kile kitu kupitia ndotoni. Yani ukalala tu ukaota kwamba kuna 1 2 3. Ushanifahamu hicho kitu. Kwa hiyo ukaenda ukahadisia watu kwamba jamani, mimi leo nimelala nimeota 1 2 3. Hujui kile unayemhadisia anaichukulia kama story au kuna wengine wana kazi nazo. Kuna mafundi, yani ukihadisia tu ndoto anaweza kujua hii ndoto akapata password za nyota yako. Na nyota akishaichukua babu, imeisha.
Sawa. Kwa mfano mtu anaishi maisha yake ya kawaida, anaweza akatambua vipi kwamba kwa hivi ninavyoishi pengine nimeibiwa nyota? Ni viashiria gani ambavyo vinaweza vikaonyesha wazi kwamba sasa atakuwa ameibiwa nyota?
Ni rahisi, lakini watu huwa hawazingatii. Urahisi wake uko wapi? Tu hata kwenye kufanya, kwenye utafutaji wa shughuli, unaweza ukajikuta unapambana sana, unafanya kazi sana, lakini unachokipata, yani nyota yako inaweza ikaporomoka tu, hata kama wazazi tu wakaiporomosha nyota, yani ukawa uwasaidii wazazi ile nyota, kwa sababu nyota inaambatana na ukweli sana. Yani nyota ipo kwenye ukweli sana. Yani nyota ipo kwenye ukweli sana. Hata wewe labda wewe unatumia nguvu za giza kufanya mafanikio, lakini kama unatumia uhalali wa kipato, ushanifahamu, kuna mambo ya kihalali pia ndio yanayokuja kuamsha nyota. Kwa hiyo wewe ukishayakosa yale mambo ya kihalali, unaweza ukajikuta unaishi wewe unapata pesa. Maana sio kwamba eti ukiwa hauna nyota, eti nyota yako ikiwa chafu au nyota imeharibika, eti ukawa upati hela. No. Unaweza ukawa unapata hela, lakini ile hela kwako ikawa nothing, usifanyie chochote. Sijui unanielewa. Na
Napanga mipango, nikipata milioni 1 nifungue duka au nifungue kakibanda kangu, lakini milioni unaipata na sifungui hicho nilichopanga na imepotea yote.
umenielewa sijui. Ndio ipo hivyo. Sasa mtu ukimwona mtu yuko hivyo, maana yake huyo nyota yake aidha imeharibiwa au nyota imechukuliwa. Sijui unanielewa. Aidha imeharibiwa au nyota imechukuliwa, kwa sababu nyota ndo muongozo wa maisha yako. Unavyoishi wewe unaongozwa na nyota yako. Yote mazuri yanayokujia yale yanatokana na nyota yako. Na nyota ikishaharibiwa, unaweza ukashangaa mtu fulani kabaka huko, akaja kutafutwa naye baka, ukaja ukaonyeshwa wewe. Yule mbakwaji akasema leo ni baka ni huyu. Yaani mikosi na wewe, bahati mbaya na wewe, nuksi nuksi na wewe. Yaani ndo yale mambo ya nyota imeharibika.
Heka heka,
Heka heka na wewe, ndo yale mambo ya nyota imeharibika. Na kuna mtu anaweza kawa uko naye mtu mmoja, unafanya naye kitu fulani, ukajikuta wewe mwanzo ulikuwa ndo yeye. Alafu baadaye yeye anakuja anakubadilika, wewe unakuwa yeye na yeye anakuwa wewe. Kwa maana gani? Mnaweza mkawa mnafanya kazi wote kwenye kampuni moja. Aidha wewe labda unamzidi mtu kiwango, nafasi, wewe ni cheo labda kikubwa kuliko yeye, lakini yeye ukakuta anafanya mambo makubwa kuliko wewe. Au wewe mwanzo ulikuwa na nafasi kubwa hata kama kwenye matimu haya ya mpira, wachezaji hawa, unakuta mwanzo wewe ulikuwa ndo na kinara, ni ukosekani kwenye list first 11 lazima upangwe. Alafu mtu anakuja wewe baadaye unakuwa wewe ndio mtu wa kusubiria kwenye benchi, yeye yule ndo anakuwa first 11 lazima, na unamzidi uwezo. Haya anakujaga ni mambo ya kuchukuliwa, ya kuchukuliana nyota. Vitu hivi wachezaji wanavijua sana. Nafikiri mnanielewa.
labda wote mnafanya biashara ya aina moja.
Biashara ya aina moja, kazi ya aina moja. Alafu mwanzo wewe ulishaonyesha kabisa huko kwenye level fulani. Alafu baadaye unakuta nafasi yako inashuka, mtu anakuja anapanda yeye. Pale anakuwa aidha mambo mawili. Aidha yeye kaichangamsha ndo nyota yake, Au kachukua nyota yako. Na ndio maana kama kuna vitu vya kuzingatia ni nyota.
Kwa mtu anaweza akachukua nyota yako wewe na akaitumia yeye.
Akaitumia yeye. Sasa unaizuiaje nyota? Labda ungetakiwa uniulize hivi. Kweli nyota inaweza kuchukuliwa kama nilivyokuambia, mtu anaweza akachukua mchanga. Sio? Mtu anaweza akavizia ndoto unazoota ukasikia unahadisia ndoto, mtu akachukua nyota. Sasa unaizuiaje nyota yako? Ndio kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie. Kuna ushauri ambao inabidi uzingatie. Ndio ambao niliokuambia kuhusu uvaaji wa hizi vitu. Sio? Kuna vitu vinavaliwa kwa sababu, sio tu mna kila kitu ni urembo, no. Kuna vitu vipo kwa sababu. Hata mageti haya mwanzo yalikuwa kwa sababu. Sasa hivi unaona wanaweka na urembo nini, maua nini, sio? Lakini lengo lake sio kurembesha tu pale dirishani. Lengo lake zile lile ni grill linazuia ile dirisha mtu asipite kiurahisi. Yaani ukionekana unataka kwenda kuiba mpaka umetoa grill, mtu anajua kabisa huyu alizamilia, wala huwezi kujitetea. Yale maua ni kuna nakshi tu, na ndio maana kuna vitu vya kuvaa hivi. Watu wanavaa vitu sio kwa sababu ya urembo tu. Ingekuwa urembo tu, ushakuona Wahindi maisha yao. Wahindi wanavaaga vikamba fulani hivi vidogo dogo tu, kama vikamba. Unajua unafikiri wanavaa tu.
Tamaduni.
Wana mambo yao. Mle kuna vitu kwenye zile imani, kuna vitu wanafunga.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Umesema mtu anaweza kaiba nyota yako na akawa anaitumia yeye. Kwa maana hiyo yale ambayo mazuri ambayo nilitakiwa niipate kutokana na nyota yangu mimi atakuwa anayapata yeye sasa.
Ndio maana yake, ndio maana ya kuchukua nyota. Ndio maana ya kuchukuliwa nyota. Yaani yale ambayo ulitakiwa uyapate wewe, yale mazuri yaliyokuwa yanatakiwa yakuendee wewe, ndiyo yanamuendea yeye. Na anapoiba nyota yako yeye sasa, kibaya na kizuri zaidi kwake ni kwamba yeye muda wote anatakiwa ajue kwamba anatakiwa awe analinda nyota ile. Yaani inapokuwa kwake ni lazima kwanza lazima ataichukua kishirikina. Yaani njia ya kuichukua nyota ya mtu kuileta kwako sio njia ya kibusara, ni njia zinakuwaga za kishetani, njia za kishirikina. Kwa hiyo akishaichukua sasa, yeye ni lazima awe deeply kwenye yale mambo ya kishetani ili mradi ile nyota aendelee kuimaintain ibaki kwake.
Na je, sasa mimi naona mambo yangu hayako sawa, nahitaji nifanyiwe labda tiba, nyota yangu irudi. Inawezekana kuirudisha nyota?
Ya, inawezekana nyota kuirudisha kirahisi sana. Na katika vitu ambavyo ni vyepesi kuonekana hata kwa wataalamu wanaofanya kweli utaalamu, ukiachana na hawa wajanja janja, kuna wataalamu ukifika tu anakwambia wewe tatizo lako ni nyota yako aidha chafu, imechafuliwa. Kuna mwingine ana haja kuichukua, mwingine anaichafua tu, yani wewe na yeye mnasota, sio? Lakini wewe ulikuwa uende hai, yeye anakurudisha, unaishi kwenye maisha yake. Sio kwamba ita anakuwa kaiba, yule anakuwa kaichafua tu.
Kwa mwingine haibi nyota ila na kuchafua upate shida.
Yaani kama yeye. Mwingine unakuta na yeye pia anasota, alafu nyota yako na yeye pia anaichafua. Alafu mwingine sio kwamba eti mtu tofauti, mtu ambaye unaishi naye, yani ana wewe unacho mnaishi, sio? Sometimes mambo yanatokea, wewe ndio unaenda unatatua matatizo. Mtu tu vile vinamkera, anaamua tu kuchafua nyota yako. Anaichafua tu.
Unaona kiacha nyota yako ikiendelea kung'aa utampita mbali.
Yani hapendi tu vile wewe uko hai yani. Na mpaka unamsaidia hadi yeye. Unajua hakuna kitu kibaya kama uchawi. Ushanifahamu? Kuna siku utakuja unifate ofisini, nije nikuelekeze habari za kwa nini tunauchukia uchawi. Yapi ni madhara ya uchawi. Ushanifahamu? Uchawi ni kitu kimoja kibaya sana. Na mtu yote anayefikia hatua ya kutaka kuizima nyota yako, huyo ni mchawi. Ushanielewa? Na uchawi maana yake ni mtu ambaye hapendi kitu hata yeye ambacho hana. Yaani hapendi wewe uwe nacho kitu na yeye, sio kwamba yeye anacho. Hapendi wewe uwe nacho tu. Yaani hapendi tu. Sio kwamba ili kije kwake. No, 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 yeye anakuwa tu hapendi tu. Ndio uchawi, na anaichafua nyota yako, alafu yeye anabaki anateseka na wewe unateseka. Hata siku ambazo yeye anapata tatizo huwezi kumsaidia, yeye vile anafurahi. Hebu angalia. Yeye vile anafurahi. Uchawi si kitu kimoja kibaya sana.
Kuna namna mtu ambao anaweza kaifanya kwamba nyota yake isiibiwe, nyota yake isichafuliwe. Yani kama ni kama ulinzi fulani.
Ya, ndio hicho nilichokuambia sasa. Kuna vitu vya kuzingatia. Mnaoona wamevaa pete hizi, usizani pete zile zipo tu. Zile pete zipo zina maana yake. Unapoambiwa vaa kitu fulani kwa sababu ya ulinzi, fanya kitu fulani, vina maana. Mtu yote unayemwona anafanya hichi, anafanya hichi tu, mambo tayari yapo pale.
Lakini kuna vitu anavifanya kwa ajili ya kulinda ile star ambayo yuko nayo, nyota yake. Ndio nilikuwa nakwambia kuna pete hizi, kuna watu kienda wanakwambia kuna jinsi ambavyo kuna vitu vinaelekezwa kupitia hizi vitu, haya mambo ya kuvaa. Kuna vitu vinang'alisha, vinaamsha, hata kama yenyewe ilikuwa inafifia fifia, vyenyewe vinaamsha. Na vitu vyote, hata mtu yote anataka kukutengenezea mazingira ya kufanikiwa, kwanza anaanza na nyota. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona tu mambo yangu yanashuka na nini, unaweza kwenda sehemu ukaambiwa kwanza tunatakiwa tuanze na nyota yako kwanza. Tuipandishe nyota, ikishakuwa nyota iko juu, ndio sasa vitu vingine tunavyo maintain. Na jinsi ya kuzuia nyota ndio kama nilivyokuambia, kuna mambo ya kufanya.
Sawa, nyota inaweza ikasababisha mtu kwenye mambo ya mahusiano asikae sawa.
Kwenye mambo ya mahusiano sasa na yenyewe yako aina mbili. Kwa sababu mapenzi si utajiri. Ushanifahamu, mapenzi sio utajiri. Mapenzi ni mapenzi. Sasa kwenye mahusiano kuna mambo ya nyota pacha. Yaani kuna nyota zinazohusiana. Yaani mfano wewe anaitwa fulani. Ili uoe kuna nyota fulani ndio inaendana na nyota fulani. Hivi vitu vinajulikana, watu wengi wanajua kwamba ili muishi vizuri na mtu lazima nyota yake iwe hivi na wewe nyota yako iwe hivi. Kuna mfano kuna watu wa nyota ya maji, mwingine ana nyota ya moto, ushanifahamu? Mwingine ana nyota sijui ya upepo, mwingine nyota yake ya hivi. Kuna vitu vya kuzingatia. Ukija inbox nitakuelekeza.
Sawa. Pengine nimempenda mtu ambaye moja kwa moja kwa maelezo ya baadhi ya wataalamu kama wewe, nyota yangu na yake haviendani. Kuna namna inaweza kafanyika sasa kutufanya mimi na yeye tukae vizuri na mambo yetu yaendane, tukae kwa amani.
Ya, ipo namna ambavyo mnaweza mkatengeneza mambo yakaenda vizuri. Zinawezekana, kama nyota inawezekana kuibiwa na mtu anayoiba ni mchawi tu, na mchawi ni kiumbe mdogo sana. Kwa nini wale wenye busara wasiweze kubali kuiomba nyota ikahamia kwenye upande fulani ikaendana sawa? Vinawezekana hivyo vitu. Ushanielewa? Vinawezekana. Ndio maana ushawahi kuona wanasema ndoa ni lazima ifungwe siku fulani.
Kitu kama hicho.
Ushawahi kusikia hicho kitu? Yaani wale wanaangalia nyota kwamba nyota ya huyu na huyu ili waoane wakae muda mrefu. Kwa jinsi walivyo ni lazima hawa harusi yao, ndoa yao ifungwe siku fulani.
Jumatano au Ijumaa.
Hizi vitu huwa vinazingatiwa, ni nyota ndio inazingatiwa pale, sio kitu kingine.
Nitakutafuta kwa wakati mwingine utupe somo hili kwa upana zaidi.
Ya, hivi vitu vinahitaji muda wake kabisa special, kwa sababu ni vitu viko deeply sana.
Asante sana.